I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
MwAnA kWeTu akaingia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, akaandika jina lake katika kitabu cha wageni, akaelekezwa ofisi ya waziri, akafika na hapo akapokelewa vizuri, akiambiwa unapotaka kuingia kwa waziri unatakiwa kukaa katika mabenchi haya, alafu mtakuwa mnaingia mmoja mmoja kwa zamu. Alikaa katika mabenchi hayo kukiwa na watu wengi, na palikuwa na mabenchi matatu yaliyopangwa kwa mtindo wa herufi U, yaani moja kulia, moja kushoto na lingine ukutani. MwAnA kWeTu akiwa mtu wa mwisho kabisa kwenye pembe ya U, na wa kwanza alikuwa kwenye pembe ya herufi U upande mwingine. Mabenchi yote yalijaa watu. Mara wakaja watu wengine wawili wakakaa nyuma ya MwAnA kWeTu. Hapo tena yeye hakuwa mtu wa mwisho. Mara akawa anatoka mzee mmoja mrefu mwembamba mno, amevaa shati jeupe na suruali nyeusi, akiwa na uwalaza, kavaa tai ya mistari meupe na meusi. Akawachukua watu wanne, mtu mmoja mmoja, wa kwanza kutoka kulia katika kila benchi na kushoto. Alafu akachukua watu wawili wawili kutoka katika benchi la ukutani na kulia na kushoto, akaingia nao ofisini kwake. Kwenye benchi zile tatu palikuwa na watu wa aina tofauti, lakini wote walikuwa na umri mkubwa isipokuwa MwAnA kWeTu peke yake. Watu hawa wakawa wanasema, huyu ndiye waziri wa elimu, anatoka mwenyewe, anachukua wageni wake, anakwenda kutusikiliza ndani. Anaitwa Profesa Philemon Sarungi. Huyu ni daktari wa binadamu, alikuwa Muhimbili na huko alikuwa anafanya kazi vizuri. Yeye ni daktari bingwa wa kuunganisha mifupa na mkewe ni mzungu. Muda unasonga, watu wakachukuliwa wanne wanne, wanaingia ndani kusikilizwa, kisha wanaondoka zao wakiwa wanatabasamu. Mazungumzo katika benchi hilo yanaendelea, huku watu wakisema kama Ali Mwinyi angekuwa ana mawaziri kama hao wanne, basi Tanganyika ingekuwa mbali mno. Hapo MwAnA kWeTu aliona muda mwingine wanafika wasaidizi wake, wanawachukua watu wanne wanne na kuingia nao ndani na kuwasikiliza. Waziri huyu mbinu hii alitumia kuwaona watu wengi mno na kujenga udugu baina yao na serikali na wananchi wake. Hapo MwAnA kWeTu ana miaka 17 kuelekea miaka 18 na ndiye alikuwa mdogo kuliko wote ofisini kwa waziri huyu siku hii.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I say you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Mbinu hii ilikuwa na tija mno, ilikuwa sayansi ya pekee tangu mwaka huo 1994 hadi kesho. MwAnA kWeTu hajawahi kuona mtu yeyote anatumia mbinu hii. Ikafika zamu ya MwAnA kWeTu. Hapa Profesa Sarungi akaja akamshika mkono, wale wakubwa akawaingiza ndani ya ofisi yake, akainama chini kwa kuwa MwAnA kWeTu alikuwa mfupi, akisema, mwanangu, mwanangu, una shida gani? Hapo hapo eneo kando na makarani wake, ofisi ya wizara hii Magogoni, Dar es Salaam, akiwapo mama mmoja anaitwa kama Mama Makwana. Vipi mwanangu, mbona unachafua zulia la waziri wa elimu kwa vumbi? Maana MwAnA kWeTu alikuwa akiwa amechafuka chini, kavaa makubazi, zulia jekundu linachafuliwa na vumbi kutoka Mbagala lililonasa katika viatu vya MwAnA kWeTu. Wale makarani wa waziri wanamtazama MwAnA kWeTu kusubiria jibu lake. MwAnA kWeTu akampa barua kutoka jiji, akaisoma kwa haraka haraka, ikiwa imesainiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo, marehemu Ditopile, ukiwaona Ramadhani wa Mzuzuri. Kilichompeleka MwAnA kWeTu wizarani kilifanyiwa kazi vizuri na kupatiwa majibu chanya siku hiyo hiyo.
Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu hayo yote anayakumbuka akilini mwake akiwa katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Musoma vijijini asubuhi ya Disemba 5, 2024. MwAnA kWeTu akaendelea kubangua bongo akisema mkoa wa Mara ndipo alipozaliwa Profesa Sarungi ambaye alinipokea vizuri mwaka ule wa 1994 nikiwa mwanafunzi wa sekondari. Mbona huyu karani na kiongozi wake hawanipokei hivyo? Hawatambui kuwa uwepo wa majengo ya umma nia yake ni kutoa huduma vizuri kwa wananchi. Mie msomi hawanipokei vizuri, vipi kwa jamii ya watu wengine? Kiongozi huyu wa umma akawa anatoka anatoka. Hata MwAnA kWeTu alipomwomba na kujieleza hakuelewa, akijibu, leo ninakwenda kuzika, nitashindwa kuongea na wewe. Mgeni yupo wima. MwAnA kWeTu akasema moyoni, mkurugenzi mtendaji anaongoza halmashauri kubwa ya watu karibu 300,000, watumishi wa umma karibu 3,000, pengine kafiwa na mtumishi wake mchapakazi, ngoja nimwache akazike. Mkurugenzi mtendaji anaongoza halmashauri kubwa ya watu karibu 300,000, watumishi wa umma karibu 3,000, pengine kafiwa na mtumishi wake mchapakazi, ngoja nimwache akazike. Nikatoka hadi ofisi ya afisa utumishi na kumuuliza afisa habari unapompata, huku akiwa mwoga kuongea kitu. Baadaye alitoa ushirikiano na kuitwa ndugu Amos Camillus Singana ambaye ni kaimu afisa mipango wa halmashauri ya Musoma vijijini, na ndugu Singana kufungua njia ya makala haya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.
Wananchi wa halmashauri ya wilaya Musoma kabla ya kukamilika kwa jengo hili la utawala walikuwa wanatembea umbali wa takriban kilomita 90 kwa ajili ya kwenda kupata huduma katika halmashauri yetu ya zamani ambayo iko ndani ya manispaa ya Musoma. Mara baada ya kukamilika ujenzi wa eneo hili, wananchi tumewapunguzia umbali wa kilomita takriban 45 kuanzia hapa kufika manispaa, lakini wako pia wananchi ambao wanakaa mbali nje na hapa ambao wanatembea takriban kilomita 40 kufika eneo la huduma. Kwa hiyo kabla ya kujengwa kwa eneo hili, kujengwa kwa jengo hili la utawala, wananchi walikuwa wanaendelea kupata kadha mbalimbali ili kuweza kupata huduma zao za msingi kijamii. Changamoto ambayo ilikuwa inapelekea wananchi kupata tabu sana, moja wapo ilikuwa ni barabara mbovu. Kwa hiyo walikuwa wanatembea wastani wa masaa 4 mpaka 5 kufika eneo la manispaa ambako halmashauri ilikuwepo awali. Lakini kwa sasa wananchi tumewapunguzia adha hiyo na wanapata huduma katika eneo hili la karibu. Wananchi wanaotembea umbali mkubwa ni almost kilomita 40 mpaka 45, kwa maana ya kwamba wale waliopo katika eneo la mjini kuja huku wanatembea kilomita 45, lakini wapo wananchi wanaotoka kata za mbali kutoka makao makuu ya halmashauri ndani ya wilaya ya Musoma ambao wanatembea takribani kilomita 40 mpaka 35 kufika hapa kupata huduma katika jengo letu jipya la utawala. Katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa karibu na huduma zinawafikia wananchi kwa ujirani, serikali imeweza kutoa takriban shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo letu la utawala, ambapo mwaka 2021 halmashauri ilipokea shilingi bilioni 1 na mwaka 21/22 halmashauri ilipokea shilingi bilioni 1 tena kuwa bilioni 2, ambapo mwaka 22/23 napo tulikamilishiwa bilioni 1 na kufanya jumla ya bilioni 3 ambazo zimefanya ujenzi huu wa jengo la utawala kukamilika. Aidha, ujenzi wa jengo hili ulianza mnamo mwezi Mei mwaka 2021, lakini kukamilika kwake jengo hili lilikamilika mwezi Disemba mwaka 2023. Na kazi zinazoendelea sasa ni ukamilishaji wa fence, lakini jengo linatoa huduma zote za kimsingi na wananchi wamepunguziwa adha ya kutembea umbali mrefu, na hivyo wanafurahia huduma kwa karibu na wananufaika sana, hasa wale walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 80, sasa hivi wanatembea kilomita 30 mpaka 35 ambao wako mbali na eneo hili. Lakini kabla, kama nilivyokwisha kusema awali, walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 90 mpaka 85 kwa ajili ya kupata huduma katika jengo letu ambalo la zamani lilikuwa eneo la manispaa ya Musoma. Kwa ujumla, wananchi wamefurahia sana kuwepo kwa jengo hili hapa, wananchi wa vijiji jirani na wananchi wanaozunguka maeneo haya ya Musoma vijijini, kwani huduma nyingi sana za uvuvi na wanapata changamoto mbalimbali, hivyo changamoto zao zinatatuliwa katika eneo hili kwa karibu kabisa na ziwa, karibu na zile fukwe ambamo wanakuwa wakijishughulisha na uvuvi. Kwa hiyo sasa hawaendi tena mjini, wanapata huduma zote hapa, ikiwemo huduma za leseni za biashara, leseni za kuendesha mitumbwi, leseni za kuvua na kadhalika. Lakini pia kwa ujumla wake wananchi takriban 266,665 ndio wanapata huduma katika eneo hili la Musoma vijijini na pia katika jengo letu la utawala ambalo limejengwa kwa kutumia bilioni 3. Kwa hiyo wakazi kwa ujumla wake ni 266,665.
Haya ni afisa mipango wa halmashauri ya Musoma vijijini yenye wakazi wengi wavuvi wanaokaribia 270,000 wanaofika hapo halmashauri kila mara kufuata leseni za uvuvi na biashara zingine. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara inayoongozwa na Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi mpaka sasa inakamilisha ujenzi wa majengo manne ya utawala katika halmashauri ya mji wa Tarime, halmashauri ya wilaya ya Tarime, halmashauri ya wilaya ya Bunda na halmashauri ya wilaya ya Musoma, ambapo MwAnA kWeTu Disemba 5, 2024 mapema alidamkia hapo.
Ndolera karuku wawe ndolera chaserereka. Ndolera, ndolera baba, ndolera karuku wawe ndolera chaserereka. Iraka wenya musite kutu ndolera baba, kekajinga nugende ulebe ndolera chaserereka. Iraka wenya musite kutu ndolera baba, kekajinga nugende ulebe ndolera chaserereka. Mayawe mumarukini ndolera baba, omwana akuyana libalo ndolera chaserereka. Mayawe mumarukini ndolera baba, omwana akuyana libalo ndolera chaserereka.
Swali la kujiuliza, hizo bilioni 3 zinazotolewa mfadhili ni nani? Kikubwa mfadhili ni sisi wenyewe wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na kodi zetu chini ya usimamizi wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Upande wa kuhakikisha wananchi wanasogea maeneo ya karibu kwa ajili ya kuwekeza na kuweka aidha hoteli au nyumba za kulala wageni na biashara mbalimbali, halmashauri tayari imetenga maeneo ya kutosha na ina takriban ekari 35 ambazo imenunua maeneo kuzunguka jengo hili la utawala, na tayari wananchi wameanza kununua viwanja hivyo, na kama unavyoona pembeni wako watumishi na wananchi wameanza kujenga nyumba ambazo zinaendelea kuonekana pembeni na hospitali. Pia upande wangu wa kulia kuna nyumba kadhaa zimejengwa, wananchi wanaendelea kununua viwanja na wanaendelea kujenga. Pia ziko baadhi ya hoteli zimejengwa na zimeanza kutoa huduma, pamoja na guest house zipo eneo la Suguti, hapa panaitwa Nyambui.
Pale ukifika hata wageni wa kutoka Dar es Salaam wanaweza kupata huduma za kulala pasipokuwa na bugdha yoyote, na wakaridhika na zile huduma zinazoendelea kutolewa kwa zile hoteli chache.
MwAnA kWeTu akiwa eneo hili alitamani kufahamu, je, wananchi wenyewe wa eneo hili wanatambua namna serikali yao inavyofanya uwekezaji huu mkubwa? Kwa hakika maelezo yao toka kwa wadogo hadi watu wazima yaliyotolewa hadharani yalithibitisha hilo pasi na shaka.
Zamani ilikuwa Mgango, ilitoka mjini ikaja Mgango, walikuwa bado wanafanya maandalizi ya kujenga huku. Mwaka jana ikakamilika mwezi wa 10 ndio ikahamia huku kuliko kijiji cha Kwikonero. Saizi watu wanapata huduma kwa karibu na wasaidia sana, hiyo karibu imesogea mbali ya kutoka hapa kwenda Musoma. Kwa mfano kutoka pale Mgango kwenda Musoma magari kwa changamoto, kama mvua ikinyesha barabara zinakuwa na maji.
Kwa majina anaitwa Paulo William, mimi ni mkazi wa Musoma mjini, ila asilimia kubwa niseme kwamba shughuli zangu nazifanya katika halmashauri ya Musoma vijijini. Nipende tu kusema kwamba ya halmashauri, serikali imesaidia vitu vingi sana kusogeza halmashauri kwa maeneo haya, kwa sababu kuna watu wengi hawakuwa na uwezo wa kwenda Musoma mjini, hususan kwa kunamsha matatizo yao hapa na pale. Lakini kwa sasa hivi niseme kwamba wakazi wa hapa wananufaika sana na halmashauri hapa, kwa sababu hawana changamoto tena nyingine, labda kutumia gharama nauli ya nini kwenda mbali. Kwa maana mimi naipongeza sana na serikali kufanya hili, lakini ukiangalia hata huduma ya serikali nani ya hospitali hapa, kutokana na halmashauri na hospitali imechangamka, hizi nguo nani hizo taa kuwekwa barabarani, kwa maana sasa hivi kila kitu kinaenda sawa, hata kwa wafanya biashara wadogo wadogo mambo yako sawa. Huko umuhimu huko mbali sana, hapo hivi nyuma hapo kuna banda hapo pia kuna mgahawa, lakini ukishuka hapo chini kuna migahawa mingi tu, kwa hiyo hamna umbali. Hata ukienda pale hospitalini pia kuna huduma zinapatikana.
Kwa majina naitwa Chagana Magesa, ni mwanafunzi wa Suguti Sekondari, nasoma form 1, ni kiongozi wa mazingira. Halmashauri katika upande wa shule yetu ya Suguti Sekondari ina kuwepo kwake katika maeneo haya inatusaidia katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, tukiwa tumepungukiwa vifaa vya shule, kwa kuwa halmashauri ipo hapa karibu, tunaweza tukasogea na kuomba. Kwa hiyo inatusaidia vitu kama hivyo nini, inatusaidia. Kabla ya kuwa hapa, changamoto zilikuwepo kadha wa kadha, ikiwemo kama vitabu vikiwa ni vichache, walimu wanakuwa na kazi kidogo kwa ajili ya ufundishaji. Kwa hiyo halmashauri ikiwa ilivyokuja hapa inatusaidia vitu vingi. Kwa mfano pale shuleni kwetu sasa hivi kuna ujenzi wa mabweni na madarasa. Tunashukuru halmashauri kuwepo hapa, imesaidia vitu kama hivyo. Shule yetu imeendelea na kama wanafunzi 600, walimu 21. Kila somo lina walimu. Ndio. Serikali tunaambia itusaidie kuongeza vifaa vya kufanyia majaribio ya kisayansi, maana kuna baadhi ya vifaa vinaweza vifaa vina upungufu kidogo pale shuleni kwetu, kama binocular zipo, vifaa mbalimbali, hadubini hatuna, zipo chache, hazikizi mahitaji na vitu vingine ambavyo vinahitajika kuweza kusaidia kufanyia majaribio ya kisayansi. Tunakula ugali na maharage, na mwingine tunakula makande. Wanachangia kiasi fulani na wanaongezea na kile ambacho nakuta shule tumelima sio wenyewe wanafunzi, kama eka 1.5 hivi mahindi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Shahidi, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Suguti Sekondari. Cha kuongezea, nilikuwa napenda kuongezea, tuna laboratory mbili, tuna laboratory ya physics na biology. Kwa hiyo tumepungukiwa pale laboratory ya chemistry. Tulikuwa tunaomba serikali itujengee laboratory ya physics, imeshajengwa lakini bado haijamalizia.
Kwa majina naitwa James William Mkula, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Mimi ninaishukuru serikali kutusogezea hapa halmashauri, tumeweza kukidhi mahitaji yetu kama karabati, ujenzi na vitu vingine, imetusaidia hata kwenye performance yetu imeendelea. Serikali naishukuru kwa kweli.
Kwa majina naitwa Ibrahim Vedastus Ruma, mwanafunzi wa kidato cha tatu. Tunashukuru serikali kwa kutuletea hapa halmashauri. Kwa mwaka uliopita kwenye shule yetu tulikuwa na division 2 16, tulikosa division 1 na division 3 tulikuwa nazo 12. Kwa hiyo kwa kuleta hapa halmashauri tusaidia kuleta vitabu na kuimprove performance yetu kwenye masomo.
Huku MwAnA kWeTu akitambua kuwa mkurugenzi wa Musoma Vijijini atakapokuwa amerudi kupumzika atamtafuta tena kufanya naye makala zaidi juu ya halmashauri yetu ya Musoma Vijijini, ambapo uwekezaji mkubwa wa rasilimali fedha na rasilimali watu umefanyika. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika ofisi ya mkuu wa mkoa Mara inafuatilia miradi yote tangu ngazi ya kitongoji, mtaa, kijiji, kata, tarafa, wilaya hata mkoa, hatua kwa hatua, kuhakikisha hadi senti ya mwisho ya serikali inatumika ipasavyo. Hilo linafanyika pia hata kwa rasilimali watu, ambapo madaraka yamegatuliwa kwa ngazi zote na viongozi wa mkoa huu wanasisitiza namna bora kuwasikiliza wananchi katika majengo yote ya umma kwa kila aliyepewa dhamana.
Pamekuwa na malalamiko kwamba ofisi zetu za serikali si rafiki kwa wananchi kufika na kutoa shida au kero zao. Mathalan, ofisi ya mkuu wa wilaya haina dawati la mtu kusubiri pale, na wanaokuja kutoa kero hizo wengine ni wazee kweli kweli, watumishi wastaafu wazee kweli kweli, lakini setup ya ofisi zetu hairuhusu kuwa accommodate. Wakiwa wawili watatu wanataabika kweli wazee wengine wale. Sasa ninaagiza ofisi zetu zote ziwe na facilities za kuweza kuaccommodate wale wananchi wanaokuja kutoa kero. Pawe na benchi au ikiwezekana kiwepo chumba kabisa, wanakuja wanasubiri pale, anayepata nafasi anaingia. Lakini hili halitengui au halibadilishi mantiki ya kusikiliza kero. Maagizo ni kwamba viongozi tutoke twende kwa wananchi, tukawasikilize wananchi kule. 30% ofisini, 70% nje. Sijui tunaelewana? 30% ofisini, 70% nje, tukatatue kero za wananchi. Na pale basi wale wengine ambao labda kwenye kuzunguka kwetu hatukuweza kuwafikia, wanapokuja ofisini mazingira yawaruhusu. Hilo la kwanza. La pili, nitoe rai na wito kwenu, kwetu sote wawakilishi, tusikae kimya na changamoto hizi. Changamoto nyingine tungeweza kuzichukulia hatua mapema sana. Kwa hiyo tutumie vizuri vikao vilivyopo katika ngazi tofauti tofauti kuwasilisha changamoto hizi. Pale ambapo changamoto hizo katika ngazi hizo zimeshindwa kupata ufumbuzi, basi peleka next level. Ofisi yangu pia iko wazi, leta, tutachakata. Tukishindwa tunapelekea mamlaka ya juu, lakini tusikae kimya Na changamoto za wananchi. Hii ni kwa pande zote, kwa maana ya wawakilishi na sisi watendaji wa serikali.
I sing for you, ma. I love you, ma. I love you, ma. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijilaumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema mama, narudi utoto,
Haya yanasemwa na Kanali Evans Alfred Mtambi, mkuu wa mkoa wa Mara, Desemba 10, 2024 katika kikao cha ushauri cha mkoa wa Mara.
ukanilinda kama mbonia. Hata kama nikisema labda nikushukuru,
Kwa uhakika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara ni kinara wa kupokea malalamiko ya wananchi kila wanapofika ofisini hapo na kuyafanyia kazi. Kwa desturi wanapokelewa getini, kisha wanapelekwa tena lango kuu na msaidizi wa mkuu wa mkoa, kisha kuwaongoza kwa mkuu wa mkoa mwenyewe Kanali Evans Alfred Mtambi kuwasikiliza na kufanya maamuzi kwa lililowapeleka hapo.
huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama,
Katika hili ni kuume sikio msikilizaji wangu, hili kesi anayoikumbuka MwAnA kWeTu ni ya mzee mmoja wa Kijita aliyefika hapo kuleta shauri lake, ambaye alifika akichechemea huku akisema angeweza kuwatuma vijana wake, lakini kwa bahati mbaya wapo Dar es Salaam, maana alioa mama wa Kizaramo na watoto wake wamekuwa Wazaramo na ni wazembe kuja Musoma kufuatilia mashamba yao ambayo yanatumika katika shughuli za kiserikali. Kwa hakika mkuu wa mkoa wa Mara ni kinara wa utatuzi wa kero na changamoto za wananchi. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu majengo ya umma shabaha yake ni kutatua changamoto za wananchi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
nyumbani kutimuliwa na mali kudhulumiwa. I love you ma, hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, kufika upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, kufika upendo wako tayari udhalilike, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama, ushinde na njaa nishibe, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama. I sing for you ma, I love you ma, I love you ma, I love you ma, I love you ma.